Yes man, on to the next one. Hii news kubwa kuliko yanamhusu jamaa anaitwa Cheed, na hii ni baada ya kauli ya Harmonize, bosi wa Konde Gang, kumsifia Lord Music kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. So watu wakatafsiri tofauti kwamba huenda anazungumzia wasanii wake, yeah, ambao ni Cheed pamoja na Killy ambao kwa chini ya Konde Gang, kwamba kama hawana uwezo wa kuimba. Hii ni kwa mujibu wa mashabiki, but kamera za E News kutana na Cheed na akasema kwamba hakumaanisha hivyo, alimaanisha kwamba ni msanii mzuri kama jinsi ambavyo wasanii wengine, but kwa upande mwingine ni kwamba mtu kama Lord Music amekuwa inspired na muziki ambao pia amekuwa akiufanya kina Cheed. Kwa hiyo it's not bad, no cap man. Anazungumza kupitia E News.
Bwana, sasa hivi ming'ao ni mingi, Cheed Mnyamwezi kichizi unatutisha.
Shukrani sana bro.
Bwana, tumeona Akili katoa EP, lakini pia na wewe mwenyewe umekuja na back to back kadhaa. This time around wewe umekuwa ni miongoni mwa wasanii kutoka Konde Gang ambaye hajaja na collabo. Wenzako wote wameshafanya collabo pia na Harmonize, peke yako bado. Nini ambacho kinaendelea kwa Cheed?
Kwanza kabisa ninazo korabo nyingi za kutosha za mimi na Harmonize. So watu wakae wasubiri mambo mazuri kwa sababu hivi karibuni kwanza naachia EP yangu. Yani bro, sitaki hata kueleza sana yani. Watafurahi. Yani ni EP ambayo utakuwa huwezi kurusha nyimbo. Umeelewa? Na pia watapata vitu ambavyo labda pengine hawakuvitegemea. Trust me bro. Yeah.
Imetutisha wengi, ikawatisha mpaka mashabiki kuona kwenye generation ya vijana ambao wanakuja sasa hivi Cheed na Killy wakiwemo, lakini bosi kutoka Konde Gang akamappreciate zaidi Lord Music. Watu wakahisi ni kwamba inawezekana wale ambao wapo pale kwenye lebo hawatishi sana au time.
Akamu appreciate nani yani?
Harmonize kama akasema Lord Music kwa generation ya sasa hivi ndo anawakimbiza wote.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Rodi ametoa kazi zake ambazo zinafanya vizuri na Watanzania wamempokea vizuri sana, umenielewa? Haimaanishi kusema vile basi watu wengine sio wakali, no. Anajaribu, unajua Harmonize anajaribu kuonyesha watu au kuwaaminisha watu kwamba vipo vipaji mtaani, wapo watu wanaweza, umenielewa? Hakumaanisha kwamba kumsifia yule basi watu wengine hawana vipaji, umenielewa? Kwa sababu hata hawa kina Rodi wenyewe wakikaa sisi ndo tunawa inspire, umenielewa? Young brother mimi nawasiliana naye sana, ni mtu ambaye ananikubali sana. Mimi mwenyewe nakubali sana kazi zake. So hakumaanisha kwamba watu wengine hawawezi basi Rodi anaweza sana. Hapana, hakuwa na maana hiyo. Alikuwa anamaanisha kwamba huku mtaani wapo watu wana vipaji lakini nafasi. Yeah.
Story nyingine ambayo ameshare na sisi bana Cheed kutoka Konde Gang ni kwamba endapo ataondoka ataacha lile ndinga kama ilivyo kwa country na hivyo yani sawa eh? Yeah, ana mpango wa kuondoka Konde Gang. Sasa amenyosha maelezo, amesema kwamba hana mpango wa kuondoka Konde Gang kwa sababu so good, life's good, na anaamini kabisa anachokifanya pale kiko sawa, kiko perfect na maisha inabidi tu yaendelee, lakini kuachana na ndinga ambayo alipewa wakati anaingia na kuondoka pale, mpango hana. Nyosha maelezo kupitia E News kubwa kuliko.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kipindi wanasainiwa Konde Gang, tulishuhudia brothers ambao walikabidhiwa magari pale Country nane, Country Boy ameondoka kwenye lebo, gari imesemekana ni kwamba imebidi arudishe. Ni kama tukaenda viral tukasema basi Cheed naye na miongoni mwa watu ambao wakija kupata baadhi ya vitu kutoka Konde Gang, siku hata kuja kutoka vitarudi. Umejipanga kwenye hilo ndugu yangu?
Kwanza kabisa sijawahi kufikiria kutoka Konde Gang, hilo jambo la kwanza. Konde Gang for life, kwa sababu mimi ni kijana ambaye alikuwa nafukuza ndoto yangu, umenielewa? Kwa hiyo kuna kila sababu za mimi kuzidi kuwepo, kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa nakikimbizia au nakiota kwenye ndoto zangu nakipata kutoka kwenye Konde Gang, umenielewa? Na pia vitu vinakuja vikubwa na vikubwa zaidi, so sijawahi kufikiria kwenye hiyo engo kwamba nitaondoka Konde Gang, umenielewa?
Ndo kusema ndoto yako kubwa ilikuwa ni uje kuwa Konde Gang au ndoto yako kubwa ilikuwa ni kufanya kazi na Harmonize?
Ndoto yangu kubwa ni kuona mziki wangu unafika sehemu fulani. Unajua Harmonize ni mfano wa kuigwa, hilo unalifahamu. Katika vijana wa Tanzania Harmonize ni mfano wa kuigwa. So anavyokuinspire kama kijana inakupelekea unatamani kuwa kama yeye au zaidi ya yeye, umenielewa? Sikuwa labda anasema kuwepo kwenye record label, hapana. Ni kufikisha ndoto yangu ya mziki wangu kule ambako nataka kwenda.
Hiyo ndio maana kubwa ya mimi kuwepo Konde Gang.
Yes, bado tupo kwenye E-News mwanangu, tiga namba moja kwa vijana. It's so good man. Cheed anasema kwamba Alikiba hajawahi kumchukia. Hii ni kwa sababu kwenye interview ya mwisho kabisa ambayo E-News ilifanya na Keituga alisema kwamba hawana mawasiliano na wasanii ambao walikuwa wakifanya kazi chini ya Kings Music kipindi cha nyuma, sasa hivi kwa Konde Gang, namzungumzia Killy pamoja na Cheed. So Cheed ananyosha maelezo kupitia E-News ya East Africa TV, anasema kwamba ni kweli bad, lakini hajawahi kuchukiwa na Alikiba, hajawahi kuchukiwa na Abdu Kiba, hata Keituga mwenyewe, kwa sababu it's so good na alifurahia ile picha ya pamoja ya Harmonize pamoja na Alikiba ambao alipiga kwenye ndege. Ananyosha maelezo kupitia E-News kubwa kuliko.
Basi sasa hivi ambapo tunaenda kwenye ndoto kubwa, tunakaribia kuzifikia. Nikapiga story juzi kati na Keituga akaniambia, ndugu yangu, kumbe hata simu hamuwasiliani tena.
Hatujapata nafasi ya kuwasiliana, lakini hakuna ubaya wowote na Abdukiba, Keituga, brother Ali, Tommy, hakuna shida yoyote bro. Tuliondoka kwa amani na kila kitu kilikuwa sawa tu yani, yeah.
Kuna picha ambayo ili trend kama mwaka unavyoisha mpaka unavyokuja kuanza hivi, ile ambayo walipiga Harmonize pamoja na Alikiba. Kwa upande wangu mimi nilivyoiona nikawaza kwa Cheed na Killy labda wameona mabosi zao wote wawili wakiwa kwenye picha moja. Nikasema nikikutana na Cheed nitamuuliza, ulivyoiona picha ya Harmonize pamoja na Alikiba, cha kwanza ulichokiwaza ni nini?
Kitu cha kwanza nilifurahi sana. Umenielewa, nilifurahi sana kwa sababu Harmonize is my brother, Alikiba pia ni kaka, umenielewa? Ile picha ilinifurahisha sana kutoka moyoni, umenielewa? Yani inanikumbusha upendo wa Ali, umeona? Hakuwahi kunichukia, umenielewa? Na upendo wa Harmonize, umenielewa? Mara nyingi sana watu wenye mioyo safi wanafurahi wakiona kitu kama kile au picha kama ile.
Tutegemee kuona ukifanya collab fulani hivi na washikaji wa Kings, au tuendelee kuona ukiendelea kutengeneza ushikaji zaidi kuliko kwenye kufanya kazi nao sasa hivi? Kwa sasa hivi ni kama watupumzishe kidogo.
Kazi inapotokea kama inahitajika, management fulani na fulani na management yangu zikikaa chini, kazi inaweza kufanyika. Yeah.
Basi kila la heri ndugu yangu kwenye EP lako jipya linalofuata. Hivi umesema jina lake litaitwaje?
Exclusive bro.
Bwana, big time Cheed.
Salute sana bro.